Yeah.
Mudi.
Hey.
Mike.
Sogeni nyuma kidogo, sogeni nyuma jamani, eh.
Hebu sogea nyuma kidogo basi.
Tusogeni nyuma eh. Tuko wengi, muda tunao.
Hey, sogea nyuma.
Sawa eh?
Kwanza pole na safari, umechelewa kutoka ndani na mimi alikuwa anafanya test ya COVID.
No. Yeah, ndege imechelewa tu.
Okay. Vipi Dubai, lakini kwa siku ambazo umekaa, kipi ambacho umejifunza na umeongeza ujuzi zaidi?
Inuka, sikia, inuka. Inuka.
Pazuri, pazuri sana. Sio mara yangu ya kwenda, nimeenda mara nyingi sana, lakini kila nikienda kuna kitu kipya ambacho nimejifunza. Yeah.
Okay. This time umejifunza kitu gani Dubai sasa hivi?
Okay, kitu kingine ambacho
Kwa sababu pia nilienda kwenye kazi zangu, kwa hiyo kuna meeting zangu ambazo nilifanya, kwa hiyo yeah, viko sadly siwezi ku expose vyote. Yeah.
Okay, tumeona video wewe na Rick Ross, lakini ilikuwa ni siku ya kwanza mlikuwa club na vitu kama hivyo, lakini pia jana tumeiona video nyingine ukiwa na Rick Ross, lakini mkatagi Belaire, kitu ambacho kidogo kinaweza kikazua maswali. Mmeenda kwa mlikutana kwa ajili ya project ya Belaire ama ilikuwaje? Mlikuwa na mawasiliano kabla ya kukutana? Nini kilitokea hasa?
Rose and I, we are family. That's what I can say. Sasa hivi tumekuwa familia, na pia on top of that mimi ni balozi wa Belaire hapa Tanzania. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Unaweza ukatuambia family na Rick Ross ikoje?
Kwa sababu I work with him, yeah, I work with him, kwa hiyo yeah.
Mtandao wa
I think ilikuwa mara yako ya kwanza kukutana na Rick Ross, ilikuwaje?
Yeah, ilikuwa mara yangu ya kwanza. He is amazing. He is super amazing. Like super duper amazing. Yaani alivyokuwa ni kila kitu ambacho nilikuwa nahisi yupo hivyo, kwa sababu nilikuwa naongea naye, kwa hiyo nilipoonana naye haikuwa shida. Yaani sikupata shida kwa sababu nilishazoea kuongea naye. But he's an amazing soul. He's a gentleman.
Okay, moja kati ya maswali ambayo yameulizwa na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo baada ya kutoka club, like mlitoka pamoja mkapanda kwenye gari pamoja. Ndio ilikuwa wapi?
Hiyo sio